Waandishi waga mnanichonganisha sana. Sasa swali gani la kuniuliza una furaha kwenye hili? Yaani furaha gani kwanza? Hebu furaha gani?
Furaha kimpira, soka.
Eh, soka hapo sawa. Maana sasa kuna watu wengine wakisikia una furaha utasikia ah, wewe mwenyewe Simba wewe. Unafurahi. But of course, nimeona soka zuri sana. Mimi kwenye mpira mzuri waga nasema nimeona mpira mzuri na nimeshuhudia bonge moja la game. Nimeangalia combination play, nimeangalia chemistry za wachezaji, nimeangalia zile movement, nimeangalia zile tight marking, nimeangalia namna ambavyo wachezaji wanaonyesha ile hamu ya kucheza mpira. Na unajua kwa nini nimeenjoy? Kwa sababu Coastal Union hawajaingia kinyonge of course, na wao wanacheza mpira wa chini. Simba wanacheza mpira wa chini kama ambavyo wanajiita lunyasi. Ni Coastal wagosi wa kaya wana mangush, wagosi wa ndima wao pia wanapenda kupiga mpira kwenye carpet. Kwa hiyo nimeona mpira mzuri sana wa sayansi, of course sayansi ya mpira ndio imeonekana leo. Leo nilikuwa sioni watu wanarusha manati vu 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 vu. Nilikuwa naona kabisa zile transition wachezaji wanacheza zinaanzishwa build up inaanzia chini, unaona chemistry Manyasi namna ambavyo alikuwa lazima Gladi Kialasa alipokuwa anafanya balaa zito kina Kichuya, kina Mabad Maulid na of course Simba mapema sana dakika ya 8 ameruhusu bao. Leo Coastal ndo wameweka rekodi of course tangu ameingia kocha Steven Barker, Simba haijawahi kutanguliwa na wafungwe dakika ya mapema, yaani kwa maana dakika sijui ya 8. Jaribu kufikiria ni lini, utanitafutia hiyo jibu, lakini Simba leo ameruhusu bao mapema sana dakika ya 8, na yeye amekuwa akipata magoli kama una rifaa mechi tatu mfululizo ile ya Yanga, Simba alipata goli mapema ya Chama. Walianza mapema kabisa Simba kina Libasse Gueye, baadaye Chama, si unakumbuka. Lakini pia mechi ya Mashujaa Simba alipata goli dakika ya 6 tu, Chama alifunga. Na hapo juzi pia Simba magoli yao ni mapema mapema, lakini leo ameng'ang'aniwa kweli kweli mpaka anakuja kusawazisha dakika za jioni kuelekea mapumziko, na anafunga zote mbili, anaenda zake mapumziko akiwa ametulia tuli. So leo Coastal Union hakuingia kinyonge, aliingia kuonyesha kwamba na wao pia wanacheza vipi mpira. Lakini lazima utapongeza ubora wa kocha Steven Barker, hakuwa na pressure, akaendelea kuwahimiza na kuwaemphasize wachezaji wake, kuwa encourage kwamba bana, ninyi mmeshakuwa wakubwa, mnajua malengo na mipango ya Simba ni yapi kwa sasa. Hampasi kuruhusu kabisa hawa jamaa wakapita kwenye transition na wakavuruga kabisa safu ya kiungo, kwa sababu safu ya kiungo ya Simba ilikuwa inavurugwa hivi. Mtu kama Alassane Kante kuna wakati alikuwa anaruhusu kupitwa kiurahisi, lakini pia Yusuf Kagoma alikuwa na delaying nyingi, lakini baadaye wakafanya utulivu wa hali ya juu sana. Na leo lazima upongeze ubora wa David Kameta Duchu, bwana mdogo ambaye alikuwa anacheza upande mmoja na Libasse Gueye. Walikuwa wanatengeneza chemistry yao na ile combination play ilikuwa naiona vizuri sana, ile nipe nikupe, Libasse nipe nikupe, lakini baadaye Chama akasema ngoja arudi chini, akaenda kucheza kama deep lying playmaker na wadanganya, anapora mipira alafu anaondoka. Goli lilipopatikana ni Chama mikimbio yake, watu walijua kabisa kwamba labda Chama atampa mtu mwingine, lakini Chama akamtangulizia Libasse Gueye. Libasse bila kuangalia upande mwingine, kwa sababu upande ule kulikuwa kuna eneo kubwa kabisa la kumwachia labda pengine Anicet Oura ama Chama mwenyewe afunge ama Elie Mpanzu. Libasse Gueye akampindua beki alafu akamgaragaza akapiga mpira cave ukaenda kambani, na alipiga magharibi ya roho. Kiusema kweli, ilikuwa hata Chuma Mgeni Ramadhan asingeweza kwenda kule, ni pagumu sana. So utaheshimu ule ubora wa wachezaji wa Simba, ile quality katika eneo lao la ushambuliaji ambao inaongozwa na Chama mwenyewe, Elie Mpanzu, lakini pia Libasse pamoja na Anicet Oura. So magoli yamefungwa kwa ustadi wa hali ya juu kabisa. Bao ambalo amefunga Anicet Oura, bao la pili limetoka kwenye miguu pia ya mwamba wa Lusaka Chama Clatous ambaye alienda kupiga kona. Kitaalamu anaita in swing corner, in swing corner, yani kona fulani ya kupiga kama mpira unazunguka hivi, kama ambavyo alifanya dhidi ya Mashujaa, alipiga kona goli. Na leo kama asingefunga pengine Anicet Oura, ule mpira ungeenda kudondokea kambani. So Chama zile anazifanyia mazoezi na anaziweza sana. Amepiga in swing corner, inamkuta Anicet Oura anaruka juu bila kusumbuliwa, na ila aliruka bila mabeki wa Coastal Union kumfikia, kwa sababu unajua pia height yake jamani, mrefu sana, anafunga kiurahisi kabisa. Hapo utalaumu pia mabeki wa Coastal Union kumwacha Anicet Oura kwenye mazingira mazuri hata bila kumtiatia pressure au kumtiatia ndimu. Simba anapata goli la pili kiurahisi kabisa na wanatulia, na ni magoli ya mipango, sio ile kumbuba gumbuba kumbuba, hawajabumba wala nini. Magoli yanatengenezwa na watu wanafanikiwa. So kwangu naweza nikasema Chama bado ataendelea kuwaonyesha ubora wao, na ndani ya msimu huu mwamba wa Lusaka mpaka sasa ndio amekuwa gumzo kweli kweli, mpaka Rio Ferdinand amefika. Rio Ferdinand ameanza kumzungumzia Chama, anasema goli bora kabisa lile linafanya kuwania tuzo ya goli bora la mwaka, imagine. Lakini pia tena ni la dunia, sio la Afrika wala la Tanzania. Na leo yupo Rio anaangalia bila shaka hiyo mechi. Chama ametoa assist mbili. Ya kwanza amepiga assist ya maana kabisa inamkuta Libasse.
Ya pili amepiga in-swing corner, ameona. So nafikiri ligi imekuwa bora sana kwa namna ambavyo Simba ameimarisha kikosi chao, na hii kuna dalili ya kutosha kabisa kwamba msimu huu mnyama anautaka ubingwa. Na leo kama ingetokea angedondosha alama, yani kwa maana angefungwa au angetoka sare, mashabiki wasingewaelewa wachezaji wa Simba.
Kwa posti ile ilipopata goli la kwanza, mashabiki walikuwa na kimuhemuhe, Walijua tayari vitu vishakubali.
Walinywea. Walinywea kwa sababu unajua hawa Coastal wamewatoa Singida Black Stars hatua robo finali ya CRDB Federation Cup. Lakini pia msimu huu pia wamekuwa bora, wanacheza vizuri sana. Na hata Simba tumeona dakika za jioni jioni almanusura Coastal wapate mkwaju wa penalti. Lakini mwamuzi akasema umenidanganya, na bado Coastal Union walionekana wakiwa wanapush sana, wanafika katika eneo la mwisho. So hii sio timu ya kinyonge. Msimu huu Coastal walianza kudemadema, lakini tangu Fikirini Elias ameingia kocha huyu amebadilisha sana, Coastal imekuwa ya moto sana. Simba rotation wanaoifanya ni ya kibabe. Sasa hivi hauwezi ukasikia namtaka mai wangu tena.
Bwana Friji Bovu, wanasema Simba atakaa kileleni kama status kwa muda masaa kadhaa hivi.
Ndio.
Lakini pia kila mechi kwa Simba ni kama vile fainali. Endapo Yanga akijichanganya kidogo tu, basi huenda wanasema itakula kwake.
Leo ana pointi ngapi Simba?
Ni tofauti alama mbili. Nafikiri 55.
55.
Itakuwa ni kama 55 hivi.
Sasa si wanalingana?
Yanga 54.
Kwa pointi moja. Sasa sio status za WhatsApp hizo.
Ni status.
Kesho si Yanga anacheza?
Yanga anacheza na Singida.
Yanga anacheza na Singida kesho. Kwa hiyo Simba leo wanapumua pale, lakini Yanga wakicheza na Singida mimi mara zote waga nasema wanacheza Dula na Abdalla, yani Abdalla na Dula. Sijai kuona mechi ya upinzani. Labda itokee Dodoma Jiji ni proof, lakini Yanga na Singida Black Stars naonaga tu ushindani pale, lakini naonaga Yanga wanapata matokeo kiurahisi kabisa. So tusubiri kuona ya Yanga, lakini kwa upande wa Simba hawachekeshi brother, na wanataka kabisa msimu huu wapate kikombe kwa sababu wamekamilika sana. Na mimi niseme pia ujio wa kocha Steven Barker umewabadilisha sana Simba. Wachezaji waliopo pia wana ile maturity hali ya juu sana, self awareness, washajua wanatakiwa kufanya nini. Lakini pia Mohamed Dewji juzi alienda bwana akawaambia kambini pale, nataka mkichukua ubingwa niwazawadie bilioni 1. Bingwa ligi kuu, imagine B moja. Kwa wachezaji wanajua kabisa kwamba wanachokitaka ni nini, wanajua kabisa wanachokitafuta ni nini. We imagine nani Setura kwenye ubora, Libasse Gueye kwenye ubora, Mpanzu kwenye ubora, Chama kwenye ubora. Nje una mtu kama Loemba, Morris Abraham, hao wote kina mwalimu wana uwezo mkubwa sana wa kufanya maamuzi. Kwangu naamini ya kwamba msimu huu ni msimu wa Simba. Wao tu wenyewe labda waamue kuchoma, lakini kuna watu wanazungumza kuhusiana na Kasali. Of course kweli ni kipa ambaye bado ana kitete, lakini hawezi leo kamlaumu kwa goli ambalo alifungwa na Maabad Maulid. Bonge moja la goli lile, hata ingekuwa ni Diarra angepangana na Kamara pale asingeweza kuchukua. Yani wangekaa magoli kipa wawili pale asingeweza kuokota. Ule mpira umepigwa pembeni kwenye nguzo bro. Kasali mnamlaumu vipi? Simba anataka kombe na huo uwezo wa kuchukua kombe wanao. Lile gap la pointi 2 walikuwa wanalihitaji kweli kweli kuliko chochote.
Nikisema kwamba dirisha dogo Simba walitumia vizuri na hiki ndicho ambacho kimeweza kulipa. Vincent Oura, Libasse Gueye wamekuwa na mchango mkubwa sana na ujio wa kwa mkopo wa Clatous Chota Chama. Pengine Steven Barker aliona hili na walikuwa na uhitaji wa wachezaji kama hawa, au uwepo wa magoli pia ndani ya Simba Sports Club walidhihirisha kama kauli yake kusema huu mwaka lolote linaweza kutokea.
Mafia Magori ana jicho, lakini pia Steven Barker of course anajua, anamfahamu Chama kitambo sana, na yeye ndo aliopti kumchukua Anicet Oura, Libasse Gueye, Ismail Olivier Toure kwenye ubora mkubwa sana, akawaongeza pale Ino Joseph Loemba, wote hao. Lakini baadaye Chama ameongezeka ni mara baada ya yeye kuwaambia pia namhitaji namba 10. Jean Charles ameondoka, akiangalia haraka haraka hawezi kupata namba 10 mwenye hiyo quality. Mwisho wa siku amefanikiwa. Chama tangu ameingia pale ameenda kuleta uhai mkubwa sana, na kwenye dressing room Chama ameenda kuwa muhimili mkubwa sana kwa wachezaji wenzake, na this time Chama ndo anawabeba sana Simba. Na kwa taarifa yako ni kwamba Mwamba ameandaliwa mkataba wa miaka 2 sasa hivi. Wao wanaona kadiri siku zinavyoendelea, miaka inavyosonga mbele, Mwamba ndo amekuwa na nguvu, nguvu ndo zinaongezeka pia, so wanashangaa why huyu Mwamba amebadilika namna hii. Lakini kwangu mimi nafikiri Chama mazoezi pia, lazima upongeze benchi la ufundi la Simba, technical staff ambayo inaongozwa pia na eneo la fitness coach amewaboresha sana wachezaji wa Simba, huwezi kusikia zile injuries za hapa na pale. Lakini pia wakati moto Chama kipindi cha kwanza walikuwa wanafaa vizuri sana, hata kipindi cha Fadlu. Kipindi cha pili Simba walikuwa wanakata sana moto, so kwa sasa wameimarika sana.
Sawa, mimi naomba tumalizie na hili hapa. Amecheza leo Simba.
Tarajie Yanga pia anacheza mbio za ubingwa, inaonekana Yanga wameshaanza kuwa na pressure kuliko Simba. Simba ambao wao kwao ni kama fainali. Una lipi la kuzungumzia wana Yanga na hiki ambacho kinachoendelea pia mtandaoni kuweza kumaindi pia goli la Chama kwa Rio Ferdinand, pengine pressure inaanza kuingia taratibu?
Yanga wanataka ubingwa, bado race ipo. Sio kwamba race ya ubingwa hakuna, race ya ubingwa ipo na Yanga bado ana uwezo huo wa kupambania ubingwa kwa sababu ubingwa uko kwenye mikono yao. Nasubiri kuona mechi ya kesho dhidi ya Singida Black Stars itaamua nini, lakini bado mbio ni kali na Yanga sasa hivi wanacheza kwa tahadhari sana, na of course ukiangalia ratiba ya Yanga na Simba, ratiba ya Yanga mimi naona ni ngumu zaidi kwa sababu ana mechi ngumu ya Azam mara mbili, wanacheza tarehe 21 Juni na Azam pale Mwanza CCM Kirumba, wanatoka pale wanaenda kucheza tena tarehe 24 kwenye ligi. So utaona ratiba jinsi inavyobana. Kwa hiyo kama ni kitu Azam anaweza akamsumbua either Yanga kwenye hatua ya nusu fainali ama akaenda kuchukua pointi tatu kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. So Yanga sasa hivi anapigwa Mande na Azam FC. Mande kwa sababu anakutana mara mbili mfululizo. Kwa hiyo anapigwa Mande. Akipona kwenye CRDB kwenye ligi kule anakutana naye, sijui itakuwa kwa vipi.
Neno la mwisho la kumalizia.
Bana, endelea kufuatilia, lakini Yanga waache utoto na mambo ambayo hayana faida kwenye nchi, kwa sababu leo nimemsikiliza vizuri sana Mheshimiwa Paul Makonda. Huyo ni waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Anasema yeye hajawalimiti waandishi wa habari kuuliza maswali kwamba Rio Ferdinand amefuata nini na mambo gani, lakini yasitoke nje ya mpira. Of course, Mina Ali superb ameuliza swali mara baada ya kuuliza mambo yote kabisa bana kuhusiana na AFCON, ujio wa AFCON kwetu vipi ita inua vipi viwango vya wachezaji, lakini vipi kuhusiana na vipaji vya watoto na mambo kama hayo, lakini ametija ya AFCON ameongea, lakini baadaye Mina amechombeza tu pale, hili hapa goli limefungwa na mchezaji anaitwa Chama, akasema hili goli limefungwa na mchezaji wa Tanzania. Rio anashtuka akasema wow, fantastic, incredible goal. Akasema hii inaweza ikawania tuzo ya goli bora la mwaka. Sasa kosa la mwandishi pale alikuwepo. Leo Mheshimiwa Makonda ameclear, amefanya clarification kabisa kwamba sijawabana waandishi wa habari, nimewaruhusu waulize maswali, so waendelee kuuliza maswali. Sasa wamejibiwa na mheshimiwa. Je, wataendeleza hizo ajenda ama vipi?
Wanasema kwa nini Simba wameposti?
Ah, Simba wanaume si wamefunga goli zuri. Wewe hebu fikirie labda ile goli lingekuwa limefungwa na Okelo, alafu Mina Ali ndo kaongea vile, wewe unategemea kitu gani kingetokea?
Ndio waposti kwenye page yako.
Acha bana na mambo bana, hizo propaganda, afu mimi nishavuka huko bana.
Kumalizia mwisho, Arsenal vipi? Unaiona?
Tunakula sherehe tarehe 30 pale Kijitonyama Sayansi, jezi yako tu. Alafu jezi imepanda.
With the outside of his boot is